Kwa hizi hela ambazo amekabidhiwa na Mheshimiwa Rais, tuenda kumfungulia akaunti na baadaye atafanya utaratibu kwa kushirikiana na watu wa Channel 10, akaunti zitarushwa hewani ili kwa wote wenye mapenzi mema basi wanaoguswa na hali ya mtoto, kwa sababu mtoto anahitaji huduma kwa hali alionayo, huduma mbalimbali ili waweze kumsaidia. Lakini pia wito kwa jamii kuwapokea watu wenye ulemavu, na sidhani kama kwetu sisi wanaume unapopata mtoto mlemavu ndio iwe chanzo cha kumkimbia mwenzi wako.
Kaijua, nikasema nashukuru nimeijua. Baba rais wa wanyonge ni mimi Mama Latifa. Basi nikawa nimeongea ongea naye, alichoniambia akaniambia yeye atawatuma watu na atatoa mchango wake. Nashukuru sana. Mungu ambariki sana, ampe maisha marefu, azidi kutetea wanyonge. Nawaambia tusiwafiche. Nashukuru tena kipindi cha Channel 10 kuniona mpaka rais kakipata. Nashukuru sana. Nashukuru Watanzania wote nao wamepita na wamenigusa. Pia nashukuru sana. Mungu aendelee kuwapa maisha mema.
Lakini pia kipekee tuweze kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuliona hili jambo na kuweza kumsaidia Mama Latifa kwa siku ya leo. Tunamshukuru sana. Lakini pia na Watanzania nao vile vile tunawashukuru kwa kiasi kikubwa ambacho wameweza kukitoa, nacho ni kiasi ambacho kinamsaidia Mama Latifa kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu tulivyofika hapa kwa kweli tulikuta hali ya mtoto sio nzuri, na tumewia kufanya hicho kipindi na kipindi kimeruka na Watanzania wamekiona. Tunashukuru kwa Watanzania wote ambao wameweza kumchangia Mama Latifa, na leo hii Mheshimiwa Rais ameweza kuona kipindi kupitia Channel 10 kwenye kipindi cha Mimi na Tanzania ambacho kinatayarishwa na Voice 10. Tunashukuru sana.